Kuona vile ambavyo one demons ina fight the whole world, one demon is fighting the whole world. Na nimekuwa na mzigo mara zote kuto kukuacha hivyo, kwa sababu hatuwezi tukafanya zile semina. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa maombi mara kwa mara kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akinisaidia. Na natamani haya maombi tuyafanye kwa mzigo. By the way, pia tumepata kibali cha kufanya maombi tena siku ya Jumapili hii. Nisisitize kwanza juu ya jambo hili la maombi tunayoendea Jumapili hii, kabla ya kuzungumza kile ninachotaka kukizungumza leo. Tumepata nafasi tena ya kufanya maombi Jumapili hii. Ni maombi ya kuachilia damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Exactly kama ni mfuatiliaji wa mambo ya rohoni au unafahamu mambo ya rohoni, utaelewa kwamba kinachofanya ulinzi sio damu ya Yesu bali ni malaika. Kuna malaika special ambaye ni kwa ajili ya ulinzi. Nimeshazungumza sana juu ya jambo hili la malaika. Kwa upande wa Arusha wanalielewa vizuri kwa sababu ibada ya mwisho nililizungumza sana. Kwa hiyo tunaposema tunaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi, haimaanishi kwamba ile damu ya Yesu ndio inatulinda. No, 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 kwa sababu spiritually tuna malaika ambao kazi yao ni kutulinda tu. Na I wish nikianza kuzungumza hili jambo la malaika litatupeleka mbali sana. Kila mwamini ako na malaika, every believer ako na malaika na ni wengi, na ni jambo la muhimu sana kutaka kuwafahamu malaika zako karibu wote. Kama utawafahamu wote, basi at least uelewe baadhi ili uweze kucommunicate nao, hata uelewe majina yao ni muhimu sana. Arusha nilizungumza sana juu ya jambo hili la malaika. Kwa mfano kila mmoja ana malaika ambaye ni assigned kwake kwa ajili ya ulinzi. Kwao ni vema hata wakati mwingine kumuelewa huyu malaika. Niliwahi kuambia, nafikiri ni Arusha, niliwaambia kwamba mara ya kwanza kuencounter huyu malaika wangu wa ulinzi na kumuelewa na kumtambua jina ni wakati nilikuwa ninaumwa. On that time nilipokuwa ninaumwa, ghafla huyu malaika ndio nilimuelewa na kuona anafanya kazi na nikamtambua jina lake. Ni mara ya kwanza kukutana naye physically. Sio spiritually, physically. Kumbuka malaika pia wanaweza wakajidhihirisha physically, lakini these are spirits. Kwa hiyo kwa nini nimekuja kwenye hili jambo la malaika? Ni kwa sababu Jumapili hii tunakwenda kwenye maombi ya kumwaga damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Lakini nataka uwe na ufahamu huu kwamba kinachotulinda sio damu ya Yesu. Kinachotulinda ni wale malaika ambao wamekuwa assigned kwako. Ni wale malaika ambao wamekuwa assigned kwako. Sasa kama wanaotulinda ni wale malaika ambao wamekuwa assigned kwetu, kwa nini tunaimwaga damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi? Ni kwa sababu kile tunachokizungumza au kile tunachokifanya ndio kitaruhusu ulimwengu wa roho ufanye kazi. Kwa hiyo tunapoiachilia damu ya Yesu kiroho ni sawa na kwamba tunakuja kwenye agano, manake wale watu ambao tutawagusa na ile damu ya Yesu, wale watu ambao kwa mfano ni maombi kwa ajili ya familia yetu na familia zetu na kwa ajili yetu wenyewe. Kwa hiyo vitu tukifanikiwa kuvigusa hivi vitu vyote kwa njia ya damu ya Yesu, manake tukihakikisha ndugu zako wote, watoto, familia, baba, mama, sijui nani, wote wamekuwa covered, wameguswa na damu ya Yesu. Spiritually tunawaleta kwenye agano kiasi kwamba tunaruhusu wale malaika wa ulinzi waanze kufanya kazi kwa ajili yao sasa. Kwa hiyo ni maombi muhimu sana, ni maombi muhimu sana ya siku ya Jumapili, hususan kwa hili jambo linaloendelea katika dunia. Watu wengi wamekuwa na hofu, wengi wanalia, wengi wanahangaika. Tumeona tukipoteza ndugu, tumesikia tukipoteza wapendwa hapa na hapa, fununu zimekuwako ni nyingi. Kipindi hiki ambako dunia ina hofu, Roho Mtakatifu ametaka sasa tuwalete ndugu zetu na tujilete sisi wenyewe kwenye covenant ya damu ya Yesu. Tuje kwenye agano la damu ya Yesu ambapo sasa tunakuwa na uhakika wa protection. Mahali popote penye agano, kuna kitu kuna kitu fulani unakiingia, kwa hiyo unaweka ulinzi, unakuwa na uhakika wa ulinzi. Kwa hiyo ni maombi ya muhimu sana siku ya Jumapili. Nimesema ni maombi ya kufunga pia kwa masaa 6 tu, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Nafikiri tutakuwa na maombi zaidi ya 100. Natamani tuyaombe yote, alafu baadaye nitakupa pia maelekezo ni nini cha kufanya baada ya haya maombi. Kumbuka lengo ni ili kujisaidia sisi na kusaidia familia zetu, ni ili kujisaidia sisi na kuwasaidia ndugu zetu. Yes.
Nichukue pia muda huu kusema jambo hili kwa sababu tayari jambo la maambukizi ya korona linaelekea kuonekana kwamba ni kubwa. Ni vyema kila mmoja kujilinda, ni vyema kila mmoja kujilinda, ni vyema kila mmoja kuchukua zile precautions zinazotolewa na Wizara ya Afya. Kwa mfano kukaa nyumbani, hii nilifikiri ndio the best way sasa hivi ya watu kufanya. Kukaa nyumbani, kujikinga, kukinga wale unaowapenda, kuhakikisha unanawa kwa maji tiririka kama tulivyoelezwa, kuvaa barakoa pale inapohitajika, kama pia kuna ulazima wa kutoka, hakikisha unatumia ile kinga ya kutosha. Mimi pia ningeshauri kwamba kwa hali ilivyo sasa ile mikusanyiko hebu ijaribu kupungua kwa sababu ya hali ilivyo. Lakini pamoja na kufuata masharti yote yanayotolewa na Wizara ya Afya, pamoja na kufuata masharti yote yanayotolewa na Wizara ya Afya kwa 100%, manake lazima masharti haya yafuatwe kwa 100%. Ni lazima pia sisi watu wa rohoni tufanye jambo. Ndio maana kwamba pamoja na kwamba tutachukua masharti yote yanayotolewa, sisi watu wa rohoni sasa lazima tuombe, na ndio maana inatulazimu tena kuja kwenye agano la damu ya Yesu kwa ajili ya kulinda familia zetu. Nafikiri maombi haya nitaelezea zaidi ile siku ya Jumapili. Hakikisha unaomba kwa ajili ya familia yako, unaomba kwa ajili ya ndugu, unaomba kwa ajili ya watoto, ndugu zako wote. It is better kama kuna kitu tunaweza kufanya kwa wale tunaowapenda au wale tunaowajali, tufanye sasa. Kumbuka kiroho ina maana zaidi. Kiroho ina maana zaidi. Maombi yanafanya kazi. I believe that maombi yanafanya kazi. Maombi yana nguvu sana. Kati ya silaha yenye nguvu kuliko silaha yote duniani ni silaha ya maombi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutafuata yote hayo ambayo tunaelekezwa na Wizara ya Afya, lakini tumeona pia Roho Mtakatifu ametoa nafasi kwamba Jumapili tuombe tena ulinzi kwa ajili yao. Ninaamini ni tukio ambalo tutafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tukutane ile Jumapili kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya kwetu na kwa ajili ya familia zetu. Prayer point zote nitazitoa hapa. Nisisitize tena jambo jingine, niwapongeze wale singles wote walioko kwenye zile groups za maombi. God bless you, you are doing very good job. You singles, you guys, I respect you. Mnafanya kazi kubwa sana. Wengine wamemaliza maombi wiki iliyopita, wengine bado wanaendelea na maombi. God bless you. Endelea na yale maombi, usizimie njiani. Nilisema ni mpaka tuhakikishe kila mmoja amekuwa huru. Lakini nimekuwa na message nyingi pia, wengi wakiomba, wale wapya wakiomba kujiunga kwenye zile groups za singles kwa ajili ya haya maombi. Kwa sasa tumesitisha, tuna takriban group kama 8 za singles sasa hivi. Kwa hiyo tumesitisha, nitatangaza tena, endelea kufuatilia. At least tunasubiri hawa waliokwisha kutangulia wasogee mbele, nitakutangazia tena. Endelea kufuatilia wewe ambaye ni mgeni, ambaye unauliza jinsi ya kujiunga kwenye yale maombi ya Life Partners, nitakutangazia namna ya kujoin kwenye hizi groups. Nitakutangazia hivi karibuni. Tunasubiri kidogo wale wengine wasogee mbele. Nitakutangazia hivi karibuni. Wale pia wanandoa walioko kwenye ile group ya wanandoa, baada ya kumaliza zile siku 30 za maombi, tulibreak kwa muda na mpaka sasa bado hatujapata kibali kuendelea. Wale wanandoa walioko kwenye yale maombi ya wanandoa tulibreak kwa muda, na sasa bado hatujapata kibali cha kuendelea. Endelea kufuatilia pia, nitakutangazia kwenye lile grupu pindi tu tutakapopata kibali cha kuendelea na maombi. God bless you. Otherwise sasa endelea kufuatilia program nyingine zote ambazo tunazitoa kwenye haya maombi. Jumapili iliyopita, Mungu ni mwaminifu, tulikuwa na maombi ya masaa 19 ambapo tulikuwa tunaomba juu ya ile extra miles. Tuliona, ujua wakati unapofanya maombi huwezi ukaona wakati mwingine huwezi ukaona matokeo papo kwa hapo. Kwa hiyo sio kwamba kama ulifanya maombi Jumapili na hujaona majibu, sio kwamba hukufanya kitu. Spiritually ulifanya kitu kikubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukaja ukaona matokeo baadaye. Wakati mwingine unaweza ukaja ukaona matokeo baadaye. Kwa hiyo kama ulifanya maombi Jumapili Usisite, usiogope, usiwe na hofu kwamba nilifanya maombi sijaona matokeo. Endelea kusubiri, endelea kusubiri. Ninaamini Jumapili tulifanya kitu kikubwa sana. Tuliomba takriban watu 45,000. Ni watu wengi sana tulifanya yale maombi. Kwa hiyo tulifanya kitu kikubwa sana kiroho. Alright. Moja kwa moja niende kwenye pointi ya kwangu ambayo nilitaka nizungumze leo juu ya closed door, milango iliyofungwa, ishara kwamba Mungu kuna mlango ameufunga kwenye maisha yako. Nataka niende kwenye hiyo topic direct moja kwa moja kwamba asubuhi nilizungumza kwamba kuna ishara ukiziona kwenye maisha yako, uelewe kwamba mlango fulani umefunga kwenye maisha yako. Lakini kabla ya kwenda kwenye zile ishara na kwa nini milango hiyo iwe imefunga, nirudie tena kipindi cha nyuma nilisema moja kati ya njia ambazo ulimwengu wa roho unatumia kuzungumza ni sign, ishara, symbols. Ulimwengu wa roho unapenda kuzungumza sana. 70% mpaka 80 ya mazungumzo yote utakayoyapata au lugha ya kiroho, 70% mpaka 80 ya lugha ya kiroho ni symbol, ni ishara. 70% mpaka 80 ya lugha ya kiroho ni ishara. Manake mara nyingi ulimwengu wa roho utakuwa unazungumza na wewe kwa njia ya ishara. Na wakati nafundisha somo hili la ishara nilisema hivi: kwa kulielewa jambo hili kwamba ulimwengu wa roho utakuwa unazungumza na wewe kwa asilimia kubwa kwa njia ya ishara. Watu wengi wanakuwa wakimuomba Mungu kwamba tunaomba utuonyeshe sign, tunaomba utuonyeshe ishara fulani kama jambo hili litatokea. Ninaomba unionyeshe ishara kama huyu mtu ni sahihi au sio mtu sahihi. Alafu Mungu anapowaonyesha ishara, wao hawakubaliani na zile ishara ambazo Mungu amewaonyesha, kwa sababu wao wanakuwa wana ishara zao. Kumbuka asilimia karibu 70 mpaka 80 ya ulimwengu wa roho huwa unazungumza, au lugha ya kiroho kwa asilimia kubwa ni ishara, symbol, signs. Ulimwengu wa roho utazungumza kwa signs, kwa symbol. Hata ndoto zako nyingi ndio maana zinahitaji uzitafsiri, kwa sababu ulimwengu wa roho unazungumza kwa ishara, kwa symbol, kwa alama. Kuna alama ambazo hutazielewa, zinahitaji tafsiri. Watu wengi wanaomba Mungu kwamba tunahitaji kupata ishara fulani tujue kwamba ni wewe umezungumza. Lakini tatizo, hata Mungu anapoleta zile ishara, hata Mungu anapoleta zile ishara kwa wao huwa hawaelewi, kwa sababu huwa wana ishara zao, wana vitu walivyojiwekea kwamba ndivyo wanataka Mungu awaonyeshe. By the way, Mungu ana ishara za kwake. Ishara za Mungu sio za kwako. Symbols ambazo Mungu atatumia kuzungumza na wewe. Hata kama umemwomba azungumze na wewe kwa njia ya ishara, akuonyeshe ishara, hatatumia zile ishara unazozitaka wewe, atakuonyesha ishara za kwake wewe. Wakati nazungumza hili somo la symbols, ishara, nilitoa mfano mmoja nikasema imagine na mimi nisikize kwa makini, kuna mahali nakwenda na hili somo mpaka kufika pale kwenye malango yaliyofunga. Nilisema jambo hili, nilisema unaweza ukamlilia Mungu kwa ajili ya kazi uliyoitiwa, interview uliyoitiwa kesho. Sikize kwa makini. Unaweza ukawa umeitwa, unaomba kazi kwa muda mrefu, alafu ukapigiwa simu leo mchana ukaambiwa kesho njoo interview majira ya saa 3 asubuhi. Alafu pamoja na kwamba umeitiwa kazi na ulikuwa unamwomba Mungu kazi kwa muda mrefu, ukaitwa kwenda kufanya interview, ukaamua kufanya maombi leo na usiku kucha ili kuiendea ile interview. Nikasema asubuhi kulipokucha ukaamua kufunga na kuomba tena kwa ajili ya ile interview unayoiendea. Baada ya kuamua kufunga na kuomba kwa ajili ya ile interview unayoiendea, kinachotokea ni kwamba una gari yako ambayo ndio ulikuwa unategemea kutumia hii gari kwenda nao interview. Jana uliipaki vizuri, ilikuwa ni salama, lakini asubuhi unapoamka ukakuta ile gari imeisha upepo, tairi imeisha upepo. Alafu ukaita fundi akaijaza ile gari, ukabeba ukaondoka, pasipo kujua pengine ile ishara ya tairi kuisha upepo, ile ishara ya tairi kuisha upepo ni Mungu alikuwa anazungumza na wewe kukuonya juu ya kitu fulani au kukupa taarifa juu ya kitu fulani unachokiendea. Nilisema kwa sababu Mungu anazungumza kwa ishara, pengine kitendo cha kukuta ile tairi haina upepo Ni Mungu anataka kusema kwamba usijisumbue kwenda kwenye interview kwa sababu hiyo kazi hutaipata. Kwa sababu ile ni ishara, ni Mungu anazungumza kwa ishara. Ile ni ishara alitaka kukueleza tu kwamba hapana, usiende interview. Ndio maana aliruhusu ile tairi ikaisha upepo. Anataka kusema usiende interview kwa sababu ile kazi hutaipata. Ile ni ishara, ilikuwa tosha tu. Sasa kwa sababu watu hawataki kuzielewa ishara za Mungu, hawataki kuzielewa ishara za Mungu, wana ishara za kwao, wana vitu vya kwao, wana namna wanavyotaka Mungu azungumze nao. Atamuita fundi, atafix ile gari, na baada ya kufix gari ataenda interview, na kwenda interview atakosa ile interview, alafu ataanza kumlaumu Mungu, nilifunga na kuomba, Mungu akusema na mimi. Ile ni ishara Mungu alikuwa anazungumza. Lakini pia nilizungumza jambo hili, nilitoa tena mfano huu. Imagine umenunua gari, nisikilize kwa makini. Imagine umenunua gari. Baada ya kununua gari ukalileta kwa watumishi wanaofahamu mambo ya rohoni, pengine ukalileta kwangu ili niliombee. Mimi nitakachokifanya, nitalianointing lile gari na nitakwambia ulitolee sadaka ili kulikomboa lile gari. Utafanya hivyo, tutaliombea lile gari, tutalianointing. Baada ya kufanya vyote hivyo na kulitolea sadaka, nikakuruhusu utembelee lile gari. Wana wa Mungu, sikiliza, hizi ishara nataka uzielewe vizuri sana. Kumbuka umenunua gari, ukalileta kwa mtumishi anayefahamu mambo ya rohoni, atakwambia komboa lile gari, litolee sadaka, na atakwambia tulianointing, atalianointing na ataliombea, atakuruhusu uondoke. Baada ya kukupatia lile gari ukaondoka, ukalitembelea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukiwa katikati ya barabara, pengine ni usiku, ukakutana na wezi, wakakunyang'anya lile gari, wakakuacha ukaondoka. Very interesting. Gari umelileta kwa mtumishi, umelitolea na sadaka, limeombewa, una uhakika Mungu yuko na lile gari, lakini usiku huo huo wezi wakaja wakakunyang'anya lile gari. Nilisema hii ni ishara fulani kuna kitu Mungu anataka kuzungumza kwako. Kuna kitu Mungu anataka kuzungumza kwako. Kwa hiyo hii ni ishara inahitaji uitafsiri. Usiangalie tu kwamba wezi wameniibia ile gari, nimeomba lakini Mungu hakujibu. No, no, no. Hii kitendo cha kuibiwa hili gari ni ishara Mungu alikuwa anazungumza. Ni kitu Mungu alikuwa anazungumza kwenye maisha yako. Manake nilisema, manake Mungu anataka kusema kwamba kulikuwa hakuna namna yoyote ya kukuprotect kwa sababu Mungu alishaona ile gari itakuua. Labda Mungu alishaelewa kwamba ukitumia ile gari ndani ya siku 2 au 3 au wiki, lile gari litakuua. Kwa hiyo alikuwa hana namna ya kukuambia kwamba lile gari litakuua. Badala yake ataruhusu lile gari liibiwe ili akuprotect wewe. Ile ni ishara ya ulinzi ambayo Mungu alikuwa anaifanya kwako kwa wewe kuibiwa lile gari. Ile ni ishara. Kwa hiyo wakati Mungu au ulimwengu wa roho unapozungumza nawe kwa njia ya ishara, lazima ujaribu kutambua ishara zote zinazotokea kwenye maisha yako. Niliwahi kusema pia kipindi cha nyuma kwamba ulimwengu wa roho unazungumza through circumstance, hali. Kuna hali fulani zinaweza zikatokea kwenye maisha yako. Unaweza ukapita kwenye vipindi vigumu, na nilisema jambo hili, familia nyingi zinapita kwenye matatizo leo, zinapita kwenye mateso leo, zinapita kwenye nyakati ngumu. Zisielewe tu kwamba zile nyakati ngumu ni Mungu au ulimwengu wa roho unazungumza, unasema kwamba kuna kitu fulani kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana haya matatizo yapo, ndio maana haya mateso yapo. Ulimwengu wa roho unazungumza kupitia ishara, ishara. Lakini pia nilisema imagine uko na boyfriend au uko kwenye relationship. Ukiwa kwenye relationship, ile relationship ikawa inakusumbua kwa muda, alafu ukawa unamuomba Mungu, nataka kujua je, huyu mtu ni mtu sahihi kwangu au sio mtu sahihi kwangu? Unalia na Mungu kwa muda mrefu, nataka kujua huyu mtu ni mtu sahihi kwangu au sio mtu sahihi. Ukaamua kufunga, hata ukaingia kwenye maombi ya kufunga siku 40. Unashangaa unafunga siku 40, uko na mpenzi, uko na mchumba, uko na boyfriend, huna uhakika kama ni mtu sahihi kwako. Ukaamua kuingia kwenye maombi ya kufunga kwa siku pengine 30. Ukafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 20, ya 28, ya 29. Ile siku ya 30, kumbuka ulikuwa unaomba ishara kwa Mungu akudhihirishie kama yule mtu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi kwako. Ile siku ya 30 ndio unafungua maombi yako. Usiku ukampigia boyfriend wako simu.
Akapokea mwanamke usiku wa saa 6, ukapiga simu akapokea mwanamke. Unamuuliza ni nani, anakuambia mimi ni fulani. Uko wapi? Niko kwa boyfriend. Niko anataja kwa yule mwanaume ambaye ni mwanaume wako au kwa yule mwanamke ambaye ni mwanamke wako. Usichokijua ile ni ishara tu Mungu alikuwa anatumia. Wewe ulikuwa unaomba ishara, Mungu akatumia ishara ile, lakini hutaki kuiaccept ile ishara. Wewe una ishara ya kwako. Imagine Mungu nionyeshe ishara, huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi? Nionyeshe ishara hii, huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi? Nikasema ghafla ukiwa kwenye maombi hayo akakutumia message, labda ile message ukagundua kabisa hii message alikuwa anaituma kwa mtu mwingine, amekosea, imeituma kwangu. Wewe usielewe kwamba ile ni ishara Mungu amekuonyesha. Wewe kwa sababu una ishara zako, una picha zako ulizozitengeneza kwenye akili, unataka Mungu akujibu sawasawa na zile picha zako. Very interesting. Very interesting. Kumbuka siku zote Mungu atazungumza kwa njia ya ishara. Kuna vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yetu, tunapaswa tuviangalie kwa namna ya tofauti. Tunapaswa tuviangalie kwa namna ya utambuzi zaidi. Je, hiki kitu kilichotokea ni ishara gani? Lazima uwe makini sana likifika swala la kuzitambua ishara za kiroho. Lazima iwe makini sana. Asubuhi nilisema Mungu anaweza akafunga milango fulani kwenye maisha yako. Mungu anaweza akafunga milango fulani kwenye maisha yako. Mungu anaweza akafunga milango fulani kwenye maisha yako. Na once tunaposema milango spiritually, tunazungumza juu ya opportunity, fursa au nafasi fulani zilizokuwa kwenye maisha yako. Nataka uwe makini sana hapa, alafu uone watu wengi ambapo wanalia sasa, lakini hawaelewi kwamba ni Mungu alifunga hiyo milango. Mungu anaweza akafunga fursa fulani iliyojitokeza kwenye maisha yako kwa lengo la kutaka kukupeleka kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Watu wengi Mungu amekwisha kufunga milango fulani kwenye maisha yao bila wao wenyewe kujua kwamba hiyo milango imefungwa. Wao wanaendelea kumlilia Mungu, wakimtaka Mungu sehemu ambapo Mungu ameshakataa kwamba hapa sipo tena. Wala Mungu kufanya kazi au kumtafuta Mungu eneo ambalo ameshalifunga huo mlango ni sawa na kufanya mwenyewe. Manake nilikuwa nina biashara hii. Hapa nilipokuwa na hii biashara ndipo nilikuwa ninafanikiwa, lakini Mungu alishafunga huo mlango wa biashara bila mimi mwenyewe kujua kwamba Mungu alishaufunga huu mlango wa biashara. Kuendelea kufanya ile biashara ni mimi kuendelea kubaki kwenye maumivu, kwa sababu Mungu hayupo tena pale kuprovide. Mungu hayupo tena pale kuprovide. Watu wengi wanafanya kazi au wanamtafuta Mungu maeneo ambayo tayari Mungu amekwisha kuclose hiyo milango. Wengi wanamtafuta Mungu maeneo ambayo tayari Mungu amekwisha kuclose hiyo milango. Na kama Mungu ameshafunga hilo lango, maanake hayupo tena. Hata ufanye vipi, nisikize kwa makini, hata ufanye vipi, hata ulie vipi, hata ujitahidi jitihada gani, hata ufanye kwa bidii kiasi gani, kama Mungu ameshafunga hilo lango, maanake hayupo tena ili kuprovide. Kwa hiyo utakuwa unatumia nguvu zako na kujichosha bure. Ndio maana watu wengi wanaolia leo wamefanya sana, wanajitahidi sana, wanang'ang'ana sana. Kabla ya kujitahidi kufanya jambo sana, ni lazima uangalie, je, hilo lango liko wazi au Mungu ameshalifunga? Kabla ya kujitahidi kufanya jambo sana, lazima ujitahidi kuangalia kwanza, je, hilo lango la hicho kitu unachokifanyia kazi, je, Mungu yuko hapo? Mungu ameshalifungua hilo lango, liko wazi au Mungu amelifunga? Nilisema kuna ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako, hizo ishara zinaashiria kwamba Mungu amefunga hilo lango. Hutaweza kupata tena chochote. Pengine utapata, lakini sio sawasawa na kile unachokitaka. Moja kati ya ishara hizo nilisema ni ile ishara ya kutoka kwenda sehemu nyingine. Nisikilize kwa makini nizungumze jambo hili. I wish you understand what am I saying. Ile ishara ya kutoka kwenda sehemu nyingine. Watu wengi wanaolia leo, pengine ni kazi unafanya, ni biashara unafanya, ni mahusiano yana shida, ni kitu fulani kina shida kwako. Tayari Mungu alishafunga hilo eneo. Imagine, nimeona watu wengi wanaofanya kazi kwenye maofisi leo wakilalamika juu ya hizo kazi, lakini wasielewe kwamba wanalalamika kwa sababu Mungu alishafunga hiyo kazi. Hataki waendelee kukaa tena kwenye hizo ofisi, lakini wao wanaendelea kubaki kwenye hizo ofisi. Pengine tuanze na maandiko.
Tuanze na maandiko, pengine itakusaidia kidogo. Kumbuka nimesema ishara mojawapo ya kukuonyesha kwamba Mungu amesha close hilo lango la hicho kitu unachokitafuta au hicho unachokifanyia kazi. Ishara mojawapo ni ile ya kwamba Mungu atakuambia utoke hilo eneo. Ni saini ya kwanza, atakwambia toka kwenye hilo eneo. Na Mungu kukwambia utoke kwenye hilo eneo manake ni kutaka kukupeleka hatua nyingine ya kimaisha. Kuna wana wa Mungu, I know, I've experienced this. Nimeishi zaidi ya mikoa sasa mitatu tofauti. Na kila mkoa, kila nilipokuwa na hama na kwenda sehemu fulani, kuna kitu kilikuwa kinaongezeka kwenye maisha yangu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 12, Biblia inatuambia Mungu alimtokea Ibrahim akamwambia, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa yako na ndugu zako. Mwanzo 12:1 mpaka 4. Biblia inatuambia Mungu alimtokea Ibrahim anamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na familia zako na mbari ya baba yako. Anasema uende mpaka nchi nitakayo kuelekeza uende. Kitendo cha Mungu kumwambia Ibrahim toka kwenye hii nchi, manake Mungu anataka kumwambia lango la kukusaidia ukiwa kwenye hii nchi nimeshalifunga. Kwa hiyo Ibrahim kuendelea kubaki kwenye ile nchi, ataishi maisha ya mateso kwa sababu Mungu amesha close ule mlango. Mungu ameshafunga ule mlango wa kusaidiwa kwenye ile lango, kwenye ile nchi, kwenye ile ardhi. Kwa hiyo Ibrahim asingemsikia Mungu na kutoka kwenye ile nchi, manake alikuwa hana uwezo wa kuyapata maisha yake ya baadaye. Kumbuka, toka wewe katika nchi yako. Manake toka ni kwa sababu siwezi tena kukusaidia ukiwa kwenye nchi hii. Manake nimeshafunga hilo lango la msaada ukiwa kwenye nchi hii. Manake msaada wako nimeshaupeleka sehemu nyingine. Lakini iko mifano mingi mingi, nitaizungumzia miwili tu. Mfano mwingine ni mfano wa Elia. Mfano mwingine ni mfano wa Elia. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 21:17. Wafalme wa Kwanza 21:17. Wafalme wa Kwanza 21:17. Ni habari ya Elia akiwa analishwa na kunguru. Nisikilize kwenye kijito. Ni habari ya Elia akiwa analishwa na kunguru kwenye kijito. Biblia inatuambia kwa muda mrefu Elia alikuwa kwenye kijito, kuna kunguru anakuja kumlisha. Kuna mlango ulikuwa umefunguka wa kulishwa. Nisikize kwa makini wana wa Mungu. You have to take this point very serious. Kuna mlango wa kulishwa na kunguru ulikuwa umefunguka kwa Elia. Kuna muujiza ulikuwa unapatikana kipindi kile. Hilo lango lilikuwa wazi. Elia alikuwa analishwa na kunguru. Biblia inatuambia baada ya muda neno la Bwana likamjia Elia kusema, toka wewe uende katika nchi ya Sarepta, huko nimemwandaa mjane aanze kukulisha. Wana wa Mungu, hii ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu anataka kumwambia kwamba lile lango la kulishwa na kunguru hapa nimeshalifunga. Ule mlango wa kulishwa na kunguru hapa nimeshaufunga. Kwa hiyo kuendelea kukaa hapa ukitegemea ulishwe na kunguru utakufa na njaa. Hutapata msaada tena, sipo. Huu msaada nimeshauhamishia Sarepta. Kwa hiyo Sarepta ndiko hilo lango lilikofunguka la wewe kulishwa. Hapa tayari hili lango nimeshalifunga. I wish you catch this point. Kumbuka kuna kipindi hili lango la kulishwa na kunguru lilikuwa open. Mungu alikuwa ana provide on that time. Lakini alipolifunga hili lango, ilimlazimu amwambie Elisha, hama, kwa sababu siwezi nikakulisha tena kipindi hiki ukiwa hapa. Ninataka nikakulisha ukiwa Sarepta. Kwa hiyo kuna sometimes wakati mwingine Mungu unaweza ukaa huko Dar es Salaam, Mungu akakwambia, ukasikia huku ndani kwamba hapana, siwezi kufanikiwa tena nikiwa Dar es Salaam. Mafanikio yangu ni kwenda pengine Arusha, mafanikio yangu pengine ni kwenda Mbeya, mafanikio yangu pengine ni kwenda Dodoma. Kile kipindi unasikia hivyo, manake hakuna msaada wote tena utaweza kuupata Dar es Salaam. Msaada wako utaupata kule ambako Mungu anakuambia uende, kwa sababu tayari ame close huo mlango, tayari amefunga huo mlango. Watu wengi wako maeneo ambao Mungu alishafunga milango ya wao kupata msaada. Kwa hiyo hata walie kiasi gani, tunahitaji msaada Mungu, tunahitaji msaada Mungu, tunahitaji msaada Mungu. Mungu hawezi kuwasaidia tena kwa sababu hilo lango tayari kiroho anakuwa amekwisha kulifunga. Very important. Watu wengi waliopata hasara leo kwenye maduka, kwenye biashara, waliopata hasara kwenye benki, watu wamepata hasara sijui wapi. Unaweza ukashangaa mtu anakuambia nilikuwa nina duka, Lakini baadaye nikaja nikapata hasara ya zaidi ya milioni 20 kwenye lile duka. Asichokielewa, kabla ile hasara kuja, spiritually Mungu alishamwambia hama kwenye ili eneo, usiendelee tena kufanya biashara hii. Lakini kwa sababu hakuweza kusikia sauti ya Mungu kwamba usifanye tena biashara hii, usifanye tena kazi hii, kinachofuata ni hasara. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayupo tena pale kuprovide. Hilo lango la kuprovide kwenye eneo la biashara Mungu alishalifunga. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja nikamwambia, ukikaa na wafanyabiashara wengi wana uwezo wa kuelewa hizi sign. Wakati mwingine mfanyabiashara anaweza akaanza kufanya biashara ya vyombo, akafanya biashara ya vyombo ikachanganya ikachanganya ikachanganya, baada ya muda ghafla unashangaa anahama kutoka biashara ya vyombo anakwenda kwenye biashara ya simu. Anafanya biashara ya simu, biashara ya simu, biashara ya simu, inachanganya inachanganya, baada ya muda anahama kutoka kwenye biashara ya simu, unamkuta anafanya biashara ya nguo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kiroho ana uwezo wa kusikia sauti au ana uwezo wa kuelewa Mungu anapomwambia hama ili eneo, sita provide tena kufanya biashara ya simu, siko tayari tena, ili lango la biashara ya simu nimeshalifunga. Kumbuka Mungu akifunga hilo lango, mtu ana biashara ya saluni, anapofanya biashara ya saluni inaweza ikachanganya ikachanganya, ghafla spiritually Mungu akafunga ule mlango wa biashara ya saluni, anamwambia anza kuuza sabuni. Yeye kwa kuwa anajua nimeshazoea saluni, asielewe ulimwengu wa roho unabadilika, akaendelea kung'ang'ana na sabuni na saluni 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 saluni. Spiritually unapata hasara kwa sababu Mungu hayuko tena kuprovide on that time. Hata wakati mwingine unaweza ukawa kwenye wrong relationship, Mungu akafunga hilo lango la mahusiano. Anapolifunga anataka umove. Kumbuka Mungu anapofunga lango fulani kwenye maisha yako ni ili kukupeleka hatua nyingine ya kimaisha. Mungu anapofunga lango fulani kwenye maisha yako ni ili kukupeleka. I wish those who are business, wale wafanya biashara, muelewe hili jambo. Sio siku zote mtaweza kufanya biashara hiyo hiyo. Spiritually kuna wakati hilo lango linafunga, na Mungu akifunga hilo lango maana yake anataka kukushifti uende sehemu nyingine. Hata wafanyakazi, sio miaka yote utafanya kazi hiyo. Mungu akikwambia hama kwenye hii kazi, toka kwenye hii kazi, lazima utoke, kwa sababu usipotoka mwisho wa siku ni hasara. The point ni hii, ninachokizungumza hapa hakitasaidia kama una uwezo wa kuzisikia sauti za kiroho. Only hizi sauti za kwamba unachokifanya sio sahihi huwa kiko hivi. Hizi sauti tunazisikia, Biblia inatuambia ni a still small voice, a still small voice. Ni sauti ndogo sana. Wakati mwingine hata lile la kutambua tu malaika. Je, huyu ni malaika wangu? Huyu malaika, kuna kitu kinaitwa guidance angel, malaika wa ulinzi. Guidance angel ni wewe kuweza kusikia tu ile malaika akikusemesha kwamba usiende nje, nenda hii, nenda hii. Watu wanasema Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu niongoze. That is a poor, haya ni maombi ya kijinga. Roho Mtakatifu hakuongozi. We have a guidance angel, malaika wa ulinzi, malaika wa kukuguide ndio tunaowatumia hawa. Unasikia kwa sauti inaitwa ni still small voice. Kwa hata kipindi cha shift, still small voice ndio inafanya kazi. Still small voice ndio wanafanya kazi. It is very interesting. Ni muhimu sana Mungu anaposema shift eneo moja, acha kitu kimoja, fuata kitu kingine, lazima ukubali, kwa sababu usipofuata kile kitu Mungu anazungumza on that time, unaingia kwenye hasara wewe. Unaingia kwenye hasara wewe. Bila shaka nimeeleweka nilichokizungumza. Nitakuja tena na zile pointi za kama tatu, ilikuwa ni ile ya lost, kupoteza ni ishara kwamba Mungu anazungumza na wewe. Nitazungumza tena, ziko pointi nyingi sana. Lakini pia asubuhi nilisema sio kila mlango utakaofunguka mbele yako inamaanisha uingie. Watu wengi wameingia kwenye milango ambayo haikuwa ni ya kwao na wanalia. Kwa mfano kipindi cha wana wa Israeli, niliwahi kusema kipindi cha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, bahari ile ilifunguka. Lile lango lilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Lakini wale waliokuwa wanafuatilia walipoingia, lile mlango, ile bahari ilifunga ikameza lile jeshi la Farao wote. Sio waliingia kwenye mlango ndio, Ulikuwa ni mlango wa wokovu, bahari ilifunguka kwa ajili, kumbuka lile lango ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Wao wakaingia kwa sababu na wenyewe walikuwa wanataka kuvuka, lakini kilichotokea mwisho wa siku walikufa na walilia. Sio kila mlango utakaofunguka kwenye maisha yako ni wa kwako. You have to be very careful. Sio kila mlango utakaofunguka kwenye maisha yako ni wa kwako. Watu wengi wanaolia kwenye mahusiano leo ni kwa sababu walikuwa na uhitaji wa mahusiano. Akaja mtu na huyo mtu sio wa kwao, akaja wakamkubali, sio wa kwao, ni lango lilifunguka lakini sio la kwao. Mwisho wa siku lazima utalia. You have to cry. Lazima utalia mwisho wa siku. You have to be very careful. Hopefully umeelewa nilichokizungumza. Nitakuja tena na sehemu ya pili ya haya malango, namna ya kutambua hili ni lango limefunguka, namna ya kuelewa kwa sababu lazima pia uelewe muda wa lile lango kufunguka. Lazima uelewe muda wa lile lango kufunguka. Kwa mfano Biblia inatuambia kulikuwa kuna pool lilikuwa Bethlehem. Lile pool Biblia inatuambia walikuwa wanaletwa watu wagonjwa wenye matatizo mbalimbali, wanawekwa kwenye lile eneo. Biblia inatuambia lile birika malaika alikuwa na, kuna wakati malaika alikuwa anashuka na kutibua yale maji. Kumbuka, lazima uwe na uelewe jambo hili. Kuna wakati malaika alikuwa anashuka na kutibua yale maji. Aliyekuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapona. Kwa hiyo lazima uelewe, uwe spiritual kuelewa kwamba this is a season. Haya ni majira, hili lango la uponyaji linafunguka. Usipoelewa utajikuta unalia. Au utaingia kwenye maji lakini hayo maji hayana uwezo wa kupona kwa saa hiyo, kwa sababu sio majira yake. Sio majira yake. Bila shaka nimezungumza kitu na umenielewa. Nitakuja tena na sehemu ya pili ya mwendelezo huu wa malango ili uweze kuyashika. Kumbuka maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye nafasi, fursa mbalimbali zinazofunguka kwako. Fursa ni malango. Zile fursa zinazofunguka kwako zote lazima uweze kuzichukua. Ukicheza nazo zile fursa zinapotea. Na wengi wanaolia leo wamepoteza fursa kwenye maisha yao. Kwa nini wamepoteza? Ni kwa sababu hawakuweza kuona hayo malango na kuingia kwenye hayo malango. Utajuaje kama lango hili sio langu? Nitakuja kueleza tena. God bless you. Endelea kufuatilia. Mungu akubariki sana.